Zungumzia juu ya hii mada ya kufunga. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kama Waislamu, ametuamrisha kama waumini, ametuamrisha kama wacha Mungu kwamba tuwe wenye kufunga. Sura ya pili aya ya 133 utasoma mpaka 5. Endelea.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishiwa kufunga saumu.
Naam. Aha.
Enyi mlioamini.
Yaani wenye wameamini, kwa sababu wapo ambao wapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi.
Wanasema kwa lugha ya Kikuyu thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inywe, na kule Kisumu wanasema kwa imani Nyasaye obedikodu duto, na kule Amerika wanasema peace be upon you.
Duto bi aponi kweli.
Ndio hiyo
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hapa tena leo. Lengo na azma yetu ni kwa ajili ya kuifunza Uislamu kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, na pia kuwakumbusha Waislamu kwa yale majukumu ambayo wako nayo mengi na wamefanya kusahau.
hajabatika kwa Waislamu.
Malengo yetu makuu si kumtukana mtu ama kejeli mtu, bali ni kufunza Uislamu na tukafunzana na kuelimishana yale yaliyo ya kweli, tukaelimishana na yale ya batili tukaweza kukatazana. Rehma na amani zimwendee mjumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mwisho, naye si mwingine ila ni Habibu Mustafa Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na wale waliosimama kando yake ili kuweza kuitetea Uislamu.
Wasallam.
Leo alhamdulillah, nashukuru tumefika studioni na tuko na ndugu yangu anaitwa Saidi Mwirigi.
Mwirigi.
Hebu wape salamu kwanza.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu pia tuko na mpiga picha naye si mwingine ila ni Hamisi nani?
Hamisi Ndung'u. Wanasema cameraman mpaka uweke kizungu kidogo.
Okay. Na leo tutakuwa tunazungumzia mada ambayo tukiona kama Waislamu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ajab.
Naam. Wanasema mwezi ajab.
Iko na historia kubwa kabisa, kwa sababu katika mwezi huu ndio Qur'ani iliweza kuteremshwa.
Kabisa wallahi. Kabisa.
Lakini kwa kawaida huwa tunasema sisi kama Waislamu, Muislamu hawezi kuwa Muislamu mpaka kwanza uamini kwanza kwamba Uislamu umesimamishwa katika nguzo tano, na huwezi of Islam, na huwezi kuwa Muislamu kama haujaamini kwamba na nguzo sita, ama inaitwaje, nguzo za imani, nguzo za imani sita katika Qur'ani.
Kabisa. Five pillars. Nguzo za imani sita. Sita.
Kwa mfano ukisoma katika sura ya pili aya ya 177, hebu soma.
Sura ya pili. Qur'ani 2:177. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani 2 Suratul Bakara.
Kabisa 107, 177.
107. 177.
Aywa.
177. Sio wema tu huo peke yake, kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki
Naam. Mwenyezi Mungu anatuambia sio wema tu peke yake kwamba sisi tunaelekeza uso, yani tunaelekeza uso zetu mashariki.
na magharibi katika kusali.
Naam. Naam.
Yako na mema mengi
Mwenyezi Mungu anasema yako na mema mengi huko kwa kuwa watu wanaswali, wanaelekeza nyuso zao mashariki na magharibi, yako na mema mengi.
na magharibi. Mema ni mengi.
Kabisa.
Bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu,
Mema hasa kwanza ni ya wale ambao wanaamini nani?
wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na wanawapa mali juu ya wakuwa wanayapenda.
Aha. Na siku ya mwisho, na malaika, na vitabu, na manabii. Unasikia? Yaani kwamba sisi ambao kuna wale ambao wana Walio wabora kabisa ni wale wanaamini Mwenyezi Mungu, wakaamini vitabu vyake, wakaamini mitume wake, umeona eh?
Unamwamini Mwenyezi Mungu vyake Mwenyezi Mungu kabisa. Naam.
Na kisha wakaamini na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, na baada yake wakaamini na qadar.
Siku ya mwisho.
Umeelewa?
Kuamini na vitendo pia. Sio unaamini tu Mungu ni mmoja lakini wewe bado ni mshirikina.
Yani sijui nini, mimi ni kama narogwa,
Mimi sijui na ukiumwa kidogo narogwa. Hamisi siku hizi ananionea nea. Ina maana ashaniendea.
ananioneonea mimi. Juzi nilipita pale akaniangalia, ni hawa.
Basi.
Jua hapa kuna matatizo.
Kuna matatizo.
Jua hapa kuna matatizo. Sasa sisi kama Waislamu tunaamini vipi? Sura ya pili aya 136.
Qur'ani 2:136. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
2:136. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Naam. Yaani tuambie Mayahudi na Manasara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Jambo la kwanza tumeamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa Ibrahimu, Ismaili mtoto wake, Isaka kijana wake, Yakubu na kizazi chake Yakubu ambaye anajulikana kama Israeli,
Ismaeli, Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa
Na aliyopewa Musa na Isa ma Yesu,
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatofautishi baina yote katika hao wote, hao manabii tunawaamini, na sisi Waislamu tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Hatutofauti. Naam. Tunafanyaje? Sisi tunanyenyekea baada ya kuwa tunawaamini manabii. Tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyoteremsha na aliyoteremsha kwa wale manabii wote, Musa, Isa na wengine wote tunayaamini. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tunaamini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe wenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Tukasema kwamba kuna nguzo tano za Uislamu. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni kusimamisha swala, yani kusali.
kuswali swala tano,
La tatu ni kufunga mwezi wa Ramadhani, ni miongoni mwa nguzo. La nne ni kutoa zaka ama kuwasaidia wale ambao hawajiwezi.
hawajiwezi
Alafu la tano ni kwa yule mwenye anajiweza aweze kwenda hija, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao.
kwenda hija.
Amin, amin.
Inshallah, amin, amin, amin.
Sasa leo tunazungumzia nguzo ya tatu
Ni nguzo muhimu sana katika Uislamu, ni nguzo muhimu, na pia katika vitabu vilivyotangulia.
sana.
Cha ajabu ndicho hicho.
Unaona sasa?
Mimi nashangaa kila siku utakuta watu, mtu anatembea na Biblia, analala nayo, anaamka nayo kwa makwapa kabisa, lakini maneno kama hayo hawayajui.
Tena huwa wanaweka kwa makwapa.
Lakini leo najua ustadhi umejiandaa vizuri kabisa.
Leo acha
Leo najua utawapatia vizuri. Nadhani kesho tukianza kufunga tu ama kesho kutwa, na wao pia watakuwa wanafunga shambamba.
tutembee pole pole. Tuko pamoja. Sambamba, shambamba, tuko shambamba.
Twende kazi.
Naam, leo tunakuwa tunazungumzia juu ya hii mada ya kufunga. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kama Waislamu, ametuamrisha kama waumini, ametuamrisha kama wacha Mungu kwamba tuwe wenye kufunga. Sura ya pili aya ya 133 utasoma mpaka 5. Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishiwa kufunga saumu.
Naam.
Enyi mlioamini,
Yaani wenye wameamini, kwa sababu wapo ambao wapo tu.
wapo tu.
Sasa hapo wanazungumzia wale walioamini.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili
Naam. Yaani Mwenyezi Mungu anasema ametuamrishia sisi kufunga saumu kama alivyoamrishia wale waliokuwa kabla yetu,
kabla yetu, ili mpate kumcha Mungu.
ili upate kumcha Mwenyezi Mungu. Yani kufunga sasa, mtu akiwa amejizoesha kufunga, sasa huko ndio uchaji Mungu unapatikana.
Naam.
Wewe usione kwamba unapata mtu amekula mwaka mzima na wallahi hana haya, siku
Inamshinda.
moja tu aambiwe kwamba leo chakula Chakula imechelewa. Si kwamba imekosa, imechelewa.
Imechelewa, mke amechelewa kupika tu.
La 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 la.
Hata talaka atapewa.
Wallahi tena. Wallahi tena.
Huko sufuria na vikombe ndio zitatembea.
Mimi nakwambia.
Na dakika kidogo tu amezoea kula mwaka mzima.
Sana. Wallahi sana. Endelea.
Inasema siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafunga baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine, yani alipishe.
Naam. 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 Uislamu Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito.
Wallahi Uislamu ni mwepesi sana.
Hajaweka mambo mazito. Kwamba ukiwa unafunga, elewa, labda ukaanza kuumwa ghafla, unapewa udhuru. Kwanza meza dawa, jitibu vizuri, wakati ambapo utakuwa unasikia uko sawa, alafu unalipa zile siku.
Uko fresh yani. Unalipa deni. Wewe ukae ukijua uko na deni.
Kuna kitu kijuu kina deni.
Cha muhimu tu sio deni ya mwanadamu, ni deni ya Mungu.
Deni ya Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Umeona eh? Mambo rahisi.
Kabisa.
Endelea.
Inasema basi atimize hesabu katika siku nyingine, na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini.
Naam. Hapa sasa ndio pia watu wengine sasa wanateka advantage. Wewe uko na afya yako mzuri na vile vile Allah amekuwezesha. Umeona eh?
Kabisa.
Kuna wale Allah amemwezesha kimali, ana nafasi vizuri, alafu vile vile ameneemeshwa na afya nzuri, lakini anakataa kufunga, eti anatoa fidia.
Fidia.
Sijui hukumu yake vipi, mashehe wakubwa watakuja kutueleza.
Watakuja kutuelezea.
Ehe.
Na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake,
Yaani wewe ukiwa unafanya hayo, unafanya kwa radhi ya nafsi yako.
ya nafsi yako
Usitegemee kwamba sijui oh, mimi nafanya haya kwa sababu sijui namfurahisha Mungu. Mungu sisi ndio tunamhitaji Mungu, Mungu hatuhitaji.
kabisa, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu.
Endelea. Naam.
Ikiwa mnajua haya, basi fuateni
Unaona sasa kufunga kule Allah anasema kwamba ni bora kwetu. Kama sisi tunajua basi tunafaa tufuate.
kabisa.
Endelea.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani, ambayo imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani
Yeah. Unaona Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwezi ambao sisi tunafaa kufunga ni mwezi wa Ramadhani. Na wakati huu ndio Allah aliweza kuteremsha Qur'ani. Umeona eh?
kabisa.
Yaani mwezi wa Ramadhani ni iko na baraka nyingi kabisa.
Mwezi wa Ramadhani una historia kubwa katika Uislamu.
Sana, sana.
Ni sisi Waislamu tu tumekataa kusoma, lakini tukisoma Uislamu vizuri utakuta mwezi wa Ramadhani uko na historia kubwa kabisa.
Kabisa.
Tutaendelea tu polepole.
Pole pole.
Naam.
Endelea mwalimu wangu.
Inazidi kusema, na mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani, ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili.
Naam. Endelea. Unaona, yani Ramadhani vile vile kumbe imekuwa kama upambanuzi ya kumbe hawa ni waongo na hawa ni wakweli.
Hawa ni kweli kabisa, kweli kabisa, ni mkweli.
Yani wewe ukiwa unafunga elewa ni mkweli.
Lakini wewe kama haufungi, mwanangu, hapo hatuingii.
Jua ni nini?
Watapiga simu tu.
Endelea.
Atakayekuwa katika mji katika huo mwezi, yani mwezi ukifika na huko katika mji wowote, basi sharti afunge.
Si ati nini nini.
Hakuna mambo mengi.
Si ati oh sijui niliingia jana Oh, mradi imetangazwa. Anza fanya nini?
Funga.
Habari hizi ambazo tunazungumzia katika Qur'ani, vile vile katika vitabu vilivyotangulia kama unavyosema vilielezwa. Leo hii tuko na kitabu ambacho kinatumika ulimwenguni kinajulikana kama Biblia. Je, habari hizi zimo?
Na tunaambiwa inna hadha la fi sufi al-ula, sufi Ibrahima wa Musa.
Sufi Ibrahima Sasa hebu tuangalie hizi suhufi zingine ama hizi vitabu vingine vipi inazungumzia hayo. Aliyetangaza wa kwanza kuhusu mambo na kufunga, nifungulie katika kitabu cha Yeremia 36:9.
Naam. Yeremia 36. Yeremia 36. Yeremia 36:9.
9.
He, hapo pa 9. Yeremia 36:9.
Hapo kwa 9 hapo
Hapo mpaka nirudie mara mingi.
kuonyeza, yani sisitiza.
Inasema hivi, Basi ikawa katika mwaka wa 5 Yohakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9.
Inasemaje? Ehe. Naam. Naam. Hapa sasa inazungumzia katika mwezi wa kenda. Mwalimu wangu, unapata kwamba Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9.
Naam, kweli kabisa.
Ramadhani ni mwezi wa 9. Ukienda kwa kalenda ya Wayahudi vile vile unapata kwamba mwezi wa 9 ndio wakati wa kufunga. Sasa hapa Yoakimu anakuwa mwenye kutangaza. Anatangaza nini?
Basi ikawa katika mwaka wa 5 Yohakini mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Naam. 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 Ehe. Ikatangazwa, yani ikapigwa mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Mbele za Bwana.
Umeona eh?
Kabisa
Yani si kwamba sisi Waislamu ndo Allah anasema aliwaamrisha pia waliokuwa kabla yetu.
kabisa.
Na ujue kwamba kufunga sasa ndio kupambanua haki na batili.
Na batili haya ishazungumzia kujua wa kweli na waongo.
Imeshazungumzia. Wewe ukiona kama ufungi, jua wewe ni muongo. Ushaona eh?
Number 1.
Habari hizi zinazungumziwa tena hapa po katika Biblia.
Naam.
Kutangaza. Hebu niangalie kitabu cha Yoeli.
Yoeli
Yoeli 1:14.
1:14. Yoeli 1:14. Yoeli.
Leo amir wetu Yusufu amekuwa mwenye yeye na
Na Hussein.
Hussein Mwenja wamekuwa wenye kupata dharura fulani, wamekimbia nyumbani haraka haraka, lakini insha Allah taala nadhani kuanzia insha Allah tutakuwa pamoja.
Next Monday inshallah. Inasema hivi: takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini,
Naam. Naam. Unasikia, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini.
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi.
Umeona? Tulia. Sasa hapa unaambiwa watu watakase saumu, wawaite watu, wawaambie jamani, hapa kuanzia kesho hakuna mchezo, ni kufunga.
Kuanzia kesho ni kufunga.
Amesisitiza haya katika Yoeli 2:14. Sikize.
Yoeli 2:14. Yoeli 2:14.
Wacha kuita mkutano. Sasa hapa inasema kabisa, pigeni tarumbeta, Iqra itangaze, sijui redio gani itangaze, wote hao watangaze kwamba kuna kufunga, watu wafanye nini? Wapate kufunga. 2:14 hapa po Yoeli.
2:14 ama 15.
2:14.
Na nani ajue kwamba hapa ndio 15. Pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Sawa, tupige, twende pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Takaseni saumu.
Takaseni saumu.
Kusanyeni kusanyiko kuu.
Unaona? Yaani inazungumziwa kwamba wale waliokuwa wakati wa Yoeli waliweza kutangaziwa kufunga. Wakati wa Yeremia vile vile alitangaza kufunga.
Kufunga kabisa.
Umeona eh? Yaani hakuna kubahatisha. Hakuna kubahatisha.
Bahatisha.
Zakaria sasa vipi, anasemaje kuhusu kufunga? 7:5.
Zekaria 7:5.
Hii kufunga, ukiwa unafunga, unafunga kwa ajili ya Hamisi ama unafunga kwa ajili ya Saidi Mwirigi hapa ama kwa sababu ya Yusufu Wabogo?
Zekaria ama
Akwe.
7 ngapi?
7:5.
7:5.
Yeremia,
Waambie watu wote wa nchi
waambie watu wote wa nchi na wao makuhani,
na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 wa mwezi wa 7 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote?
hapo mlipofunga na Unasikia Mungu anauliza, hii kufunga yote mlifunga, mnafikiria mlikuwa mmenifungia mimi? Yaani ukifunga wewe usifikirie kwamba unamfungia Allah, unajifungia nafsi yako kwa faida yako mwenyewe.
Unajifungia kwa faida yako mwenyewe.
Endelea kidogo.
Mlinifungia mimi, na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenyu?
Unasikia? Yaani ina maana kama unakula na kunywa, unakula na kunywa kwa ajili ya nafsi yako.
Kabisa,
Na kama unafunga basi elewa unafunga kwa ajili ya nini?
ya nafsi yako.
Vile Qur'ani inavyosema kwamba huku kwa kufunga huku unafunga kwa ajili ya nafsi yako, si ati unafunga kwa ajili ya mtu mwingine.
Kabisa.
Hivyo hivyo yale ambayo yanapatikana katika Qur'ani, Kumbe pia yanapatikana katika vitabu ambavyo wanatumia wale ambao sio Waislamu. Isaya 58:5-8 anasemaje kuhusu kufunga?
Isaya 55.
58.
Isaya 55.
Isaya 58, Isaya 58.
Isaya 58
58.
5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi?
Unasikia Mwenyezi Mungu anauliza, kufunga ya namna hii ni saumu ambayo mimi nilichagua mimi. Endelea.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Unaona? Mungu anauliza.
Ni maswali haya anauliza, kuna question mark.
Mungu anauliza. Si kujitaabisha huku kwa kufunga. Endelea.
Ni kuinama kichwa kama unyasi,
Unasikia, yani mtu akiwa anafunga, usio mtu wa vita saa yote. Unakuwa mtulivu. Kwanza wewe unahisi njaa. Wewe unahisi njaa. Wakati gani wewe utafikiria kufunga ngumi mara unaanza kupigana na mtu?
kupigana na mtu,
Anauliza. Hauko na yani ile unakuwa kama unyasi, unakuwa kwa maana hiyo inakuwa unakuwa ni mtulivu, ni mnyonge. Endelea.
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake
Ndio kwa sababu unasikia huwa tunaamuka, watu wanaamuka kuswali.
usiku wa manane.
Mtu unapata mtu amepiga, amesimama kwa ajili ya Allah, anamlilia Allah amsamehe. Endelea.
Inasema, je, utasema ni siku ya kufunga
Utasema ni kufunga, siku ya kufunga
na ya kukubaliwa na Bwana?
na kukubaliwa na Bwana.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua
Kufungua.
vifungo vya uovu?
Kumbe kufunga sasa. Mtume anatuambia kwamba haya madhambi mwezi wa Ramadhani, mtu akifanya tauba vizuri unakuwa mwenye kusamehewa madhambi zako kweli.
Kweli kabisa.
Zile zile zilikuwa zimepita na hizo zinakuja baadaye.
Tena kufunga sio kufunga kula tu. Kufunga ni kufunga, unafunga mpaka yale mambo ya kheri, mfano kama mke wako kumwingilia, vitu kama hizo pia unafunga mchana.
Unafunga
Mchana unaona? Kuna kufunga mambo mengi lazima ufunge ndio saumu ikamilike vizuri.
Kabisa, yani unajinyenyekeza, unanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea. Kuzilegeza nini?
Kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa,
Yani huku ndio hapa sasa ndio wakati wa suluhu, watu kusameana.
kusameheana, na kwamba mvunje kila nira, yani mabipini yote unaondoa.
Na mvunje kila nira kabisa.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Unasikia inasema kwa hapa pa wakati wa Ramadhani. Hapa ndio nafaa kuwalisha sana maskini.
Maskini, mafukara, mayatima.
Umeona Wasiojiweza. Hata jirani yako siku, hata kwamba anajiweza. Anajiweza, lakini wewe uko na tende.
Kweli
Yeye labda ako na maji. Haya basi mfanye exchange.
mna exchange, mnaweka pamoja, mnafungua, inakuwa raha.
Inakuwa raha kwa pamoja.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Umeona? Habari hizi zinapatikana ndani ya Biblia. Lakini ndugu zetu bado hawajaweka akilini. Na ukiona maandiko mengi hapa ambayo tutakuwa tunazungumzia yatakuwa yanatoka katika kitabu cha Biblia.
Cha Biblia
Hivyo hivyo sasa kuna aina ya mfungo. Sisi Waislamu tuko, yani kila mwezi utapata Waislamu wanajibidisha kufunga.
kuna tarehe fulani, kuna mpaka za siku.
Habari hizi vile vile zinapatikana katika Biblia.
Maana wengi ushangaa, unakuta mtu pengine umemwalika chai ama Muislamu anaalikwa na asiyekuwa Muislamu chai hivi siku ya Jumatatu, unashtukia anambia, rafiki yangu mimi bwana nimefunga.
Mimi nimefunga. Mimi nimefunga.
Shindo hii hawa watu nao kufunga huko kumezidi.
Kumezidi, lakini habari hizi zipo, hawana habari.
Ziko, kumbe wao ndio hawajasoma. Kwa hivyo kufunga Jumatatu, mwalimu kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi na kufunga ile mwandamo wa mwezi ama ndio nini ile tarehe 15.
Yote inapatikana katika Biblia.
Yote inapatikana katika vitabu. Mashaallah.
Lakini kuna hii Zakaria 8:18. Hebu sikiza habari Mwenyezi 18.
Zakaria 8, Zakaria 8:18. Zakaria kitabu karibu na mwisho.
Karibu na mwisho.
Zakaria ndio unaingia Malaki.
Malaki 8:18.
Zakaria ngapi? 8. Hapo bwana 8:18. 8 hii. 8:18. 8:18.
8:18.
Leo naona magaro.
Tena neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa 4
Naam. Nini? Saumu ya mwezi wa 4
na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10.
na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7. Yaani hizi zote ni saumu.
Kabisa
Na Waislamu wanatekeleza haya. Uelewa, ukimpata Muislamu anafunga si kwamba anafunga kwa kubahatisha.
ni vitu anaangalia.
Mimi vitu vipo bana wazi wazi.
Unajua sisi Waislamu hatufuati tu ati mtu aje akwambie oh, fulani katika Mungu anasema hivi, mtume wake anasema hivi, lazima umuulize shekhe, aya hiyo aya iko wapi ama hadithi umetoa wapi? Kama hamna,
Akikosa kwanza unasikia funga hizo dirisha na milango.
bakora huyu ametuzoea.
Wewe unakuja na matunda, unakuja na maembe. Unakuja kusema ati hii maembe imetoka mbinguni. My friend,
Unaambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
ndivyo akuavyo.
Na ndio unaona sisi Waislamu watoto wetu, mtoto tangu akiama, sisi tangu tuwe watoto, tangu utotoni wewe Uislamu unaanza kufundishwa one by one, alif mpaka umalize, mpaka ujue arkam za Kiislamu zote.
Kabisa kabisa
Mtoto wa Kiislamu anakuwa na Uislamu wake.
kabisa.
Lakini hao wenzetu basi inakuwa ni mtihani
Na ndio kwa sababu unaona tuition zimekuwa nyingi.
nyingi kabisa,
Hizi tuition za asubuhi na mapema na jioni kabisa, kuharibu program
kuharibu tu ile program. Lakini mwangalia Allah anavyolinda Waislamu. Wewe weka masaa utakayoweka, lakini bado ataenda kwa mzazi wake tu.
my friend.
Wewe huko huko.
Atatupata huko huko. Kwa hiyo huku kwa kufunga sisi hatuna shida.
Hatuna shida, ni kweli.
Waislamu hatuna shida. Huku kwa kufunga sisi Waislamu hatuna shida. Je, sasa watu wanasema Waislamu wakiwa wanafunga huwa sisi tunajifanya tunakula sana.
Tunajifanya tunakula
Umeona eh? Na kuna ile madai wanasema kwamba Allah, yani kwamba wakina Nabii Isa na Musa wao walifunga siku 40, walikuwa hawali chochote.
mchana na usiku.
Vipi habari hizi?
Mimi nakumbuka kuna wakati mmoja nikiishi Nyeri, adhani imeadhiniwa mwezi wa Ramadhani, imepigwa adhani.
Now.
So si tukawa tumetoka msikitini tuenda nyumbani, kapitana na Wakristo wanaongea Kikuyu, hawakujua kama tunasikia.
Now.
Wanatusengenya nasema elewa adu ane kuria madhi kuria, yani utakula ile chakula saa ile ugali imewekwa huko na ile michele imewekwa huko. Wanafunga nini? Si wangefunga kama kina Musa na Yesu
Mimi huwa nawaambia wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, ambao kwa madai yao wanasema kwamba sisi Waislamu tunakula sana. Mimi nataka siku moja mtu ajitolelee, asifunge siku nyingi, afunge siku 3 tu.
kabisa.
Alafu baadaye kila wakati ambapo inawekwa chakula jioni, aangalie kila siku anakula kiasi gani, alafu akiwa anakula iftari anakula kiasi gani.
Wakati amefunga, mtu akiwa amefunga hali sana,
Wale ambao wanasema Waislamu wanakula sana, hebu
afanye experience
fanya jaribu mwenyewe. Usiambiwe tu. Wewe si mwanadamu wewe.
kabisa.
Na unaweza ukafunga funga alafu ukule ugali kilo 2 vile mnavyodai.
Mimi nilisikia kuna funga ingine ya Wakatoliki wanafunga kula
Inaitwa
nyama, lakini maji unaweza kunywa, kama maziwa unaweza kunywa.
wet fast. Ati unaweza kosa kunywa chai ya maziwa, lakini ukichukua Cadbury Coco uko sawa na maji.
Ukiwa wewe umefunga tayari uko sawa. Si Cadbury Coco si chai. Mwalimu, tulikuwa tunaenda kwa Waamuzi
Waamuzi 2026.
20:26. Kwa wale wanaosema kwa nini tunafunga mpaka jioni, tusifunge kama Yesu alifunga usiku na mchana, ama Musa usiku na mchana.
Mpaka mchana siku 40.
Wale ni manabii
Wale manabii wa Mwenyezi Mungu bana, wanalishwa wao hata bila wao kujua kwamba wanalishwa.
kabisa.
20:26. Soma.
Yaani wako na baraka zingine sio za kawaida.
Si za kawaida.
Watu wa Israeli 20:20 Waamuzi 26, samahani.
26.
Inasema hivi, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea Wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
Naam. Na hao watu wote Naam. Aha. Wakaketi mbele za Bwana,
wakafunga siku hiyo hata jioni,
wakafunga siku hiyo hata jioni.
hata jioni
Umeona eh? Kwa maana hiyo sisi tunafunga na tunafunga kwa siku mpaka jioni, inakubalika.
kabisa. Inakubalika,
Inakubalika. Huku kwa kufunga kama unafunga kama manabii, hatuwezi.
ni ngumu.
Hatuwezi. Tunafanya kwa ile kidogo Mwenyezi Mungu ameweza kutufadhilisha.
Wao walikuwa na uwezo hata kutuliko sisi.
Wana uwezo.
Yesu alitembea kwa maji. Leo kuna Mkristo anaweza tembea kwa maji kweli, shekhe? Juu ya maji
Alifufua.
alifufua. Kunaye Mkristo aweza fufua?
Si mimi niliona juzi Nakuru kuna mashemazi walikufa, shemazi kama watatu hivi. Ati wakaona sasa hii ni janga hii. Sasa wakaita waumini waombe.
Wawaombee ili wafufuke.
Siku ya kwanza walikuwa wengi, siku ya pili siku ya tatu.
Wakaanza pungua, kaona sasa hii ni too much.